Kuwepo makala ambayo yanatuelekeza kule kaunti ya Turkana ambapo kuna wenyeji na ambao ni Wakenya kama sisi, lakini tofauti na wao ni kwamba hawatokwi na jasho, lakini maisha yao yapo namna gani? Lakini niruhusu nianzie hapa. Hebu tafakari jinsi maisha yangekuwa iwapo haungeweza kutokwa na jasho. Hii ni licha ya mwili wako kuhisi joto jingi kupindukia. Naam, najua wengi wanafikiria maisha yangekuwa bora kwani jasho linawakera mno. Ila simulizi hii ya jamii ya Ilmanyang itakujuza umuhimu wa jasho, ikizingatiwa kuwa hii ni jamii isiyoweza kutokwa na jasho licha ya joto jingi, kwani kaunti ya Turkana ina joto. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno alizuru kaunti hiyo na kuzungumza na jamii hii na kutupakulia makala yafuatayo.
Miale ya jua inapopenya ulimwenguni, bila shaka ni mwanzo wa siku mpya. Na kama ilivyo ada, wengi huwa mbioni wakitaka kutekeleza shughuli zao za siku. Ila kwa jamii ya Ilimanyang kutoka kaunti ya Turkana, kila jua linapochomoza, uchungu na wasiwasi hugubika maisha yao, kwani mwili wao hauwezi kutoa jasho licha ya joto jingi katika kaunti wanamoishi ya Turkana. Kaunti ya Turkana ni kaunti iliyo na ardhi kubwa zaidi nchini. Upana wa ardhi yake ni sawia na mataifa ya Rwanda, Burundi na Gambia zikiunganishwa. Kaunti hii ni makao kwa zaidi ya wakazi 930,000 na inajivunia kwa mila na desturi za kipekee ikiwemo mavazi, nyimbo na densi za kitamaduni. Kwa wageni, mazingira ya eneo hili ni magumu mno kufuatia jua kali na ukame unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Ila jamii ya Ilimanyang iliyo na simulizi ya kushangaza mno ndiyo imeathirika pakubwa na mazingira haya. Kilomita 58.2 kutoka mji wa Lodwar tunazuru wadi ya Kalokol. Hapa ardhi imekauka, mchanga ni mwekundu na vumbi imetapakaa. Nyumba nazo ni za aina ya manyata. Kijiji hiki kinachoonekana kutelekezwa ni makao kwa baadhi ya wanajamii ya Ilimanyang. Hapa tunakutana naye Peter Kutur anayenasa macho yetu. Muonekano wake wa kimwili ni wa kipekee. Unapotazama nywele zake utaona jinsi zilivyo nyepesi mno kama manyoya. Eneo la macho pia ni nyeusi na hana kope wala nyusi za macho. Ngozi yake kuanzia usoni mpaka miguuni imekauka kupindukia mpaka utaona chembechembe nyeupe. Baada ya kila dakika 10, Kutur anakimbilia kibuyu hiki cha maji na kujimwagia maji mwilini na nguo zake zote kuloa. Kutur anaishi na hali adimu na hivyo basi hawezi kutokwa na jasho licha ya kuhisi joto jingi mwilini, na hivyo basi anajimwagia maji kama njia ya kudhibiti joto.
Sisi ile kitu inafanya tutoe jasho, we don't have skin breathing pores completely. So unajua jasho inatoka na skin breathing pores. Kama sasa hatuna inatoka wapi? Sasa but sasa ile kitu wakati temperature inaenda juu, mwili huko ndani inajua kwamba inafaa kutoa jasho. So unapata ukipata hii ngozi ya watu iko unaona kama imechomeka, inakaa kama iko na maalama. Si hii alama chenye ina kosi hii alama ni vile hii wakati joto inakuwa juu sana, ngozi ina contrast. Na iko contrast hivyo inataka inajaribu ku breathe out. Inakaa kama maragwe. Umeona vile maragwe inachemuka alafu maji iishe. Hiyo sasa ina behave inataka kutoa hiyo hewa nje. Sasa kwa hiyo harakati ya kutoa hiyo hewa nje ndio inachoma choma au hiyo ngozi.
Ijapokuwa Kutur anahitaji kujimwagia maji mara kwa mara, dadake Mercy Ekwom anatuarifu kuwa maji ni changamoto sana katika kijiji hiki.
Ui, maji tunatoa maji mbali sana huku, mbali, maji ni mbali sana. Sasa utaweza tumia hata 2 hours ukitembea kwa barabara, kurudi tena ni 2 hours.
Si Kutur na kakake pekee ndio wanaishi na hali hii. Tukisalia katika wadi ya Kalokol, tunazuru boma lake Selina Apitet, mama ya watoto 7. Wanao watano pia hawana uwezo wa kutoa jasho. Apitet ni mwingi wa tabasamu haswa anapotazama kaburi la mwanao wa miaka 9 aliyefariki mwaka 2017. Apitet anatuarifu kuwa marehemu ambaye pia alikuwa anaishi na hali hiyo alizimia baada ya kukosa maji ya kudhibiti joto.
Changamoto ni kuwa watoto wanajimwagia mwagia maji kila mara na hakuna maji. Siwezi kuwaacha watoto wangu peke yao, hivyo basi mimi nakaa nyumbani na mume wangu anafanya kazi ya kuosha samaki kule ziwa Turkana. Majirani wengine ni wazuri, ila wengine wanawafukuza wanangu wakisema kuwa watazimia. Hata mara nyingi tunaogopa kuwapeleka shule na tunasubiri mpaka watimu miaka 10.
In Kalokol, last financial year, we drilled actually 2 boreholes, and our intention again was to do a pipeline to where the storage tank is. And that was our intention again of improving water access in Kalokol. But again this year, our budget again is actually planned to put, we have actually planned 40 million again to improve the water access in Kalokol.
Kutoka Kalokol, barabara hii kakamavu inatuelekeza katika kijiji cha Kapua, kaunti ya Turkana. Hapa watoto wako kila mahali wakikokota vibuyu vya maji, ishara tosha ya uhaba wa maji katika eneo hili. Tunazuru boma hili lililo na watoto 9, 6 wanaishi na ugonjwa huu adimu, yani hawawezi kutoa jasho. Tunapata watoto hao wakila mkate. Ni vyema kukujuza kuwa wanaoishi na hali hii wanatarajiwa kukula baada ya saa 1. Wanapokosa kufanya hivyo, basi wamo katika hatari ya kuzimia au hata kufariki.
Unajua kama sasa kwa hii harsh environment temperature iko very high. Hata hiyo enzymes yao hiyo kwa tumbo inaenda faster, so they need a lot of food to eat to maintain even their energy.
Lomamtal Ngaukon mwenye umri wa miaka 35 ndiye kifungua mimba katika familia hii, na kama unavyoona yeye pia hajasazwa, kwani pia anakumbwa na tatizo la kutotoa jasho. Lomamtal anasemekana kuwa na bahati mno kwa kutimiza miaka hiyo, kwani wengi wanaoishi na hali hii walifariki wakiwa na umri mdogo.
Ni Mungu alituumba hivi. Sisi hatuna jasho. Jasho yetu ni haya maji. Lazima tubebe mkebe huu wa maji, na kama hatuna tunaweza kufa. Na sasa mahali tuko hatuna maji, inabidi tuende kwa kisima tujimwagie maji. Na sababu ya ukame huwa tunalazimika kuendea maji baharini. Maisha yetu kukiwa na jua ni magumu sana. Na pia hatuna meno. Hakuna kazi ngumu tunaweza kufanya kwa sababu tutajipata kwa jua, na joto linapozidi mwilini tunazimia au hata kufariki. Hapo awali tulikuwa tunafukuzwa tunapozuru mikutano ya kijamii kwa sababu ya kujimwagia mwagia maji, lakini saa hii jamii imeanza kutukubali. Kitu cha kwanza ningependa serikali ifanye ni kuleta maji kwa sababu maji ni uhai, na tukikosa tunakufa. Pia tunataka kuwezeshwa kiuchumi na kibiashara. Tunaomba pia watoto wetu waweze kupata msaada wa kupelekwa shuleni.
James Erot mwenye umri wa miaka 18 ni kakake Lomamtal. Ni mwanafunzi wa gredi ya 7. Kwa sasa yuko nyumbani kwani shule zimefungwa. Ila anatuarifu kuwa anapoenda shuleni ni lazima abebe kibuyu chake cha maji na analazimika kutoka darasani mara kwa mara ili aweze kujimwagia maji.
Shida ambayo niko nayo ya kujimwagilia maji, wakati jua inachomoza, alafu mwili inasikia joto, alafu naanza kujimwagilia maji, unashika maji kwa mkebe. Shida ya nywele ni Mungu ndiye ameumba hivyo, na maana Mungu ndiye aliumba hata hiyo akaweka hivyo ikiwa mbili mbili hivyo.
Sasa unakula chakula ya aina gani?
Nakula chakula kama mchele, Na mchele na unga.
Ni saa 11 jioni wakati wa mama yake Lomamtal kutengeneza chakula cha jioni. Lakini si chakula cha kawaida, kwani anasaga mahindi kutumia mawe haya ili kulainisha chakula hicho, ikizingatiwa kuwa wanao wanaoishi na tatizo la kutoa jasho pia hawana meno na mate ya kutosha.
Maisha ya hawa watoto ni magumu sana na ni uchungu kwa moyo wangu kama mama yao. Lakini hatuna budi, kwani ni maisha ambayo Mungu ametupatia. Watoto wangu walipokuwa wadogo singeweza kuwaacha mahali popote peke yao, na nilipolazimishwa kuwaacha na mtu lazima nimwachie na maji watakayotumia, kwani maji hapa ni shida.
Lakini je, ni nini haswa kinachowakumba wanajamii hii ya Ilimanyang? Daktari Gilchrist Lokoel ndiye afisa mkuu wa masuala ya afya katika kaunti ya Turkana na sasa anatupa maelezo ya kimatibabu kuhusu hali hii.
My analysis and experience of managing these individuals, they suffer from a rare genetical disorder called hypohidrotic ectodermal dysplasia. Hypohidrotic ectodermal dysplasia is actually a rare genetical disorder that affects several genes within the X chromosome. And the genes in mind are the EDA gene, EDAR gene, EDARADD gene. They have fewer sweat glands or at times absent sweat glands. So you can imagine the entire heat of the body being trapped within yourself. And so this actually makes them most of the time to suffer from a medical condition called hyperthermia. That is, the heat is raised. In children, they have fevers throughout. In adults, that is why they need to cool themselves in order to survive.
Takriban watu 17,000 duniani wanaishi na ugonjwa huu wa ectodermal dysplasia. Kwa sasa kiwango cha kuokoa wanaoishi na hali hii ni kati ya asilimia 88.7 na 97.6.
And in terms of treatment or management, there is little or less that you can be able to do. For example, the issue of hyperthermia. They are encouraged to put on cold vests. In the developed world, such kind of things exist. But here, you just have to wet the vest, you have to wet the body in order to sort of cool them down. Rooms that have air conditioners is what is encouraged. And the other thing is just managed conservatively.
Hapo awali idadi ya jumla ya wanajamii ya Ilimanyang wanaoishi na hali hii ilikuwa 99, lakini sasa ni 47 pekee, 21 wakiwa watoto. Ni bayana kuwa dalili za ugonjwa huu unaashirika sana kwa wanaume ikilinganishwa na wanawake. Daktari Lokoel pia anatufafanulia sababu hii.
Women, they have two X's in their chromosome, and usually it's only one X. And women don't use both X's. Usually the dominant X, you can have a dominant X that is okay. And therefore, even if the other one is the hypohidrotic ectodermal dysplasia is on this one, manifestations of it becomes nothing, none, or mild. But for men, that X chromosome that you have, see, it's XY. When it gets hit, then that's it.
Kaunti hii ya Turkana inakumbwa na uhaba mkubwa wa maji kufuatia hali ya ukame. Asilimia 40 pekee ya wakazi wa Turkana ndio wana uwezo wa kupata maji safi, na sasa idara ya maji katika kaunti hii inatuarifu kuwa imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa angalau asilimia 60 ya wakazi, hususan wanajamii ya Ilimanyang, wanapata maji.
We already have a partner who has indicated to us that they want to sink or rehabilitate 300 boreholes with regards to or in response to issues of climate change, and that will go into place of doing afforestation, and it's going to be a way of mitigation of the issues of climate change.
Kwa Equalization Fund tumeweka zaidi ya 186 million. Yote ukiweka tutakuwa na over 200 million ya kuweza kutengeneza maji ya Kalokol wherever we will get enough water, hata kama ni kwa river Turkwel, tuhakikishe kwamba maji hayo yanakuwa channel mpaka Kalokol. So in the next few months or so, or even next year, we will have completed the issues of water for Kalokol people.
Jua linapotua, Wanajamii ya Ilimanyang wanapokea wingu la matumaini kuwa siku moja wataweza kukumbana na miale ya jua bila uchungu wala wasiwasi, na cha muhimu zaidi, wataweza kutokwa na jasho. Lakini hata wanaposubiri tiba, kwa sasa wanakumbatia ndoa za jamii tofauti. Hii ndiyo simulizi ya jamii hii ya Ilimanyang. Ni jamii ambayo inakabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ikumbukwe kuwa hawawezi kutoa jasho licha ya kiangazi kinachoshuhudiwa katika eneo hili. Na sasa wanatoa wito kwa serikali kuwasaidia na chakula na haswa maji. Elizabeth Atieno, TV47 kutoka eneo la Kapua, kaunti ya Turkana.